Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Iringa imemkamata Mheshimiwa Meya wa Manispaa ya Iringa, Mheshimiwa Alex Boniface Kimbe kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa. Katika kufanya hivyo, meya huyo alipokea rushwa ya shilingi milioni 2 katika hoteli ya Gentle Hill kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza aya A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Tukio hilo lilitokea jana tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2018 majira ya saa 12 jioni. Meya huyo alipokea fedha hizo za mtego wa rushwa kwenye gari yake aina ya Nadia yenye rangi ya maruni ikiwa na namba za usajili T456 TKD iliyokuwa imeegeshwa katika eneo la kuegesha magari ndani ya hoteli ya Gentle Hill. Maafisa wa TAKUKURU waliweza kumfuatilia meya huyo kwa muda mrefu na hivyo kuweza kumkamata akiwa amekwisha pokea fedha hizo za mtego kutoka kwa mtoa taarifa na kuzihifadhi katika gari tajwa hapo juu. Awali ilipokelewa taarifa ya kuwepo kwa ushawishi kutoka kwa Mheshimiwa Meya kwenda kwa mmoja kati ya wakandarasi wanaoendelea na tenda katika manispaa ya Iringa ili muda ukiisha apate nafasi ya kupata tena tenda husika. Meya alimwomba mtoa taarifa rushwa ya shilingi milioni 10, na baada ya mtoa taarifa kujitetea kutokuwa na uwezo wa fedha hizo, mtuhumiwa alikubali kupokea milioni 2. Uchunguzi wa shauri hili umekamilika na mtuhumiwa amefikishwa mahakamani leo tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2018. Ofisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Iringa inatoa wito kwa wakazi wote kutofumbia macho rushwa na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika.